Iko sawa. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi binicmati tatimu salihat wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee Habibu Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ni siku ingine ambayo Mwenyezi Mungu, mimi na wewe tumeweza kupatiwa fursa ingine kuona siku ingine, ila tu ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillahi binemati tatimu salihati, yaani shukurani njema inafaa kwa Allah subhana wa ta'ala ambaye aliyetukuka, na kumtakia rehma na amani zimwendee mtume wa mwisho ambaye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo hivi tutazungumzia kuhusu Nabii Isa, yaani Yesu, na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba ni nabii upi ambaye alitumwa kwa ulimwengu mzima, kwa sababu Mwenyezi Mungu alileta mitume akawaleta duniani ili waweze kutuelimisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Na leo hivi tumefika katika tauni ya Mbale, Vihiga County, ili tuweze kutangaza na kutangazia watu wa Mbale waweze kujua nabii wao ni upi. Je, ni Yesu ama ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu watu wengi hawamtambui nabii wa mwisho ambaye ni nabii alitumwa kwa watu wote, lakini wanamsingizia nabii ambaye alitumwa kwa kabila 12 za Bani Israeli bila kujua ya kwamba na wana maandiko na wadhibitishi katika vitabu, kwa sababu vitabu za Mwenyezi Mungu ndipo zitakuelekeza mwelekeo iliyo sawa. Na leo nitaanzia katika kitabu cha Qur'ani, kitabu cha Qur'ani sura ya 3 aya ya 64.
Bismillahi rahmani rahim.
Naam,
Qur'ani 3:64
Mwenyezi Mungu anasemaje?
inasema hivi,
Naam,
64 inasema, sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu.
naam. Mwenyezi Mungu anafundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamtuma duniani hii ambayo sisi tu ambayo tumekaa tunangojea tukimwabudu Mwenyezi Mungu, tungojee siku ambayo tutatolewa katika ulimwengu huu, yaani tuonje mauti, kwa sababu kila nafsi itaonja mauti. Ni lazima tupitie mitihani na ili tuweze kumpata kumwabudu Mwenyezi Mungu, ili tuweze kupata kufaulu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anaweza, ako na uwezo ya sisi tuweze kuzaliwa ili tuweze kumtakaza, kumtangaza na kumwabudu na kumtegemea ili tuweze kufaulu siku ya mwisho. Nanga abandu bose wombali waweze kudukira kumuhadhara yigu baze kwigizane amang'ana ga Nyasaye, chigira Nyasaye yatuma mitume kudunia baze kuigiza abandu bikibara baweze kuumana Nyasaye ni mula nibaronda imitume na karunu nzigiza abandu wombari waweze kumana kwamba mtume wao ni Uria. Na nazungumzia kwa nabii wawili hawa, Mwenye alikuwa second last na wa mwisho, kwa sababu nabii wa mwisho ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaanza tukiendelea hii mkutano. Leo ni siku ya pili na tunafundisha watu waweze kujua huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani. Endelea.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara.
Nyasaye abola ndi kuna abandu babaha ikitabu icha Nyasaye waamine baronde ili waweze kuzya mundu harai iko mwisho. Na bandu abo wawataja kurita, yani Amayahudi. Mayahudi wabaha ikitabu, ni vitabu mvaga vyatura katika nchi ya Kiyahudi, vyatura Muyahudi. Na Wayahudi hawa wenagezekana wasome vitabu vyabo vyababaha baha mitume wabaga. Mtume ukutanga wamuwe kitabu ni Musa, bamuwa Itorati. Ikitabu cha kabili bamuwa
Daudi.
Daudi. Daudi bamuwa kitabu cha Zaburi. Ikitabu cha kabaga baza kuwa Yesu, baze kwigiza ku bana wa Yahudi. Chigiraki mitume wabaga wabatuma waze mkibara bigize bana b'Yahudi, kwa sababu Amayahudi wabe ni kichwa ngumu, umutwe gwawe ni mudinyu, bagemera amang'ana ga Nyasaye dawe. Nge vitabu mpaka babikizira bigizane baronde amakuba baze kwizonina Nyasaye, nibabuda nibafaula kudunia na mugamba baza bafaule kwa akira, baronda amang'ana ga Nyasaye. Bakora ndio nibagasizwa. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wayaza namuonya nambola, kuna bandu babaha ikitabu, ni kitabu hiki bigiza niwa bakora imidamanu basura kuronda amang'ana ga Nyasaye, baza bakuba imitume jawatuma kuwabo, bite mitume chigira bitawale kudunia, kwa sababu walikuwa na viongozi wao walikuwa wanatawala, wakaona mitume wakikuja wamekuja na vitabu wanakataa, kwa sababu wanataka kufuata desturi zao. Ndio Mwenyezi Mungu akaonya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna watu walichukishia vitabu vya Mwenyezi Mungu. Naam, endelea.
Inaendelea ikisema, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, kwamba
Nyasaye bora kuzi katika neno lilio sawa, iling'ana liwe lilahi ilya Nyasaye, kuzi kulingana lilahi ilya Nyasaye. Endelea.
ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu,
Kwanza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam abolwa laze mu dunia bigize abandu iling'ana lilahi lya Nyasaye, waweze kuyizonina baze hala basara ku Nyasaye wamwabudira Nyasaye, ndio wawe kuba okuzya bundu harai ya Nyasaye. Endelea.
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu au badala ya Mwenyezi Mungu.
Nyasaye abola abandu b'ikibara, mtume wao yakaza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam atangaze kudunia ku bandu bose mukibara baze hala kulingana lya Nyasaye, bizomine basara bamwabudia bamucha Nyasaye kulibo Nyasaye yabaola imitume bose bamwabudire Nyasaye baze hala bigiza mang'ana ga Nyasaye kuri bubaso bora Nyasaye yakutuma Nabii Muhammad kukibara yaze kwigiza Nyasaye ni mula Wamwabudule hayo Nasaye, genekana kumwabudire Nasaye yenyine. Nobola niwabudira Yesu, uraba nokolya ubwoni, nuzie nokolya magoso. Genekana wabudire Nasaye wenyine kule, kwa sababu Nasaye yabe ni vindu vyosi, yarombi vindu vyosi. Ibindu ivi vibe kibara ivi ni vive, hati kibara iguru ni liloba ni lya Nasaye. Nasaye yena muze hala mwiganire ubwoni bwenu, musara ku Nasaye, mwiganire ubwoni bwenu, mwisujuda ku Nasaye, mulomba makuba ga Nasaye marahi, mulonda ndio mbeze kuzya bundu harayi. Endelea.
Au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Nasaye agala Nabii Muhammad abandu batamshirikisha ku Nasaye dabe. Baza kumukuru muntu, babora umuntu ni Nasaye, wajaga kumwabudura umuntu. Nasaye agaya Nabii Muhammad atabudu ya kumundu undi wosi wosi dabe, yabudu ni Nasaye wenyine. Nokora ndio uraba nufauli hapa katika dunia na akhira, yani uraba nufauli katika kudunia na mugamba, uraba nufauli kuza bundu harai mukibare kirai kinifu cha Nyasaye yachagura. Yabora abandu bakuza bakora makuba marahi barazya mwiguru illa ya Nyasaye yabika ku bandu barahi. Nokora uvoni Nyasaye yabika abundu wa kabiri harai. Abandu bakora uvoni baziza mulu abundu adamanu. Abandu bakora uburayi biganira Nasaye nomimi mizonina bamusujudira Nasaye barazya mundu harai hanifu kuri Nasaye yena kukore kibariku. Yani nibigera kuri nuziza muskuru nosoma kujagira nasari paka nuzya secondary, university, no akasoma osoma umanye amang'ana gikibara kuri gaziza kila garakukonya mu maisha gogo. Na Nasaye awena osome vitabu vya Nyasaye, chigera nosome vitu vya amang'ana ga Nasaye n'ebitabu bya Nasaye birakushira bundu harahi hanifu wa Nasaye yachagura. Naam, endelea.
Nyasaye avenya wakikengeuka, Semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu.
Naam. Nasaye akowola kunyi watu tumewafundisha wakigeuka, yani Nasaye awora kwako kwakikisa amang'ana ga Nasaye, basura koronda amang'ana ga Nasaye, kunyi kushuhudie Abisilamu, kunyi kwawakuwa amakuwa kukutangaza kwasoma kutangaze idini ya Nasaye ni ndara. Nasaye abekuni dini lindi yosi yosi dabe. Kobeyo ni zidini zinyingi, lakini ya Nasaye ni ndara. Na kurasoma ku maandiko kuri Nasaye yabora idini ndara ilo ni iriha kurigiza mukiwanja iki abandu bose bombari bamanye idini ndara ya Nasaye ni iriha. Tena kwigiza mubaso mulavu bandu bosi bahulire kibara babe musogoni nuule ispiki zibora zitangaza zibora kunyi kwigiza amang'ana ga Nasaye. Bandu bosi buwambari bamanye mang'ana ga Nasaye ni gara lagandi na bamanye idini ya Nasaye ni irindi, kwa sababu izi dini ni zinyingi. Yibi nuba Mukristo nanze nebo Muislamu, na izi nzira ni zibiri, ndara iziza mulu ni indi iziza mparadisi. Genekana kuchaguri inzira ndara iya Nasabira kuronda makuba ga Nasaye, kuzihala kwiganira uboni bwitu na kusara nukwabuda Nasaye mula. Ndio Nasaye akutunga matungo marahi idiku yo mwisho. Naam, endelea.
Shuhudieni Shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Yani Nyasaye abola Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwakigiza makuba ga Nyasaye wakaula abandi bawulada, kwa sababu abeko abundu wosi uzi abandu bosi wakugile kabisa amang'ana guigiza genekana wakigiza wakaula noronda uraba nuziza kuli kwinzira ya Nyasaye nusu urakoronda amang'ana ga Nyasaye uraba nuziza munzira y'omulu, kwa sababu Nyasaye yaromba ibindu vyose mukibara nabugura shetani, shetani nabugura inafasi nabora nasaba ku Nyasaye nabora nzi ndazizagila kugada bandu ku bandu bobo baraibara baronda idini yo indayi mbawononye bamuwe kukugota babe kogota bakagota bazina shetani mmulo nakunyi batulize mitume bachagure mitume baze kudunia bigize mang'ana ga Nyasaye bandu bose baronde kunzira ya imitume bazya mundu harai ya Nyasaye yachagura. Na Nyasaye abora kunyi Isilamu kwakigiza mu ruwanja ive ama kunzira ku bandu bose kuwigiza iling'ana lilayi lya Nyasaye basokwilama, yani kukwilama mang'ana ga Nyasaye kunyi kowore kunyine Uislamu. Nyasaye akusudia kwamba sisi ni Uislamu. Wakigeuka sisi tushuhudie kwamba sisi ni Uislamu. Yani kwakigiza basuku ugimira mang'ana ga Nyasaye kuwabole kunyina Uislamu kwa koronda amakuba ga Nyasaye. Naam, Nyasaye anafundisha akiendelea katika kitabu cha Qur'ani henda sura ya 112 aya ya kwanza hadi ya 4. Tufundishe vile Mtume Muhammad alionywa kwamba tuone alifundisha Mungu ako na mtoto ama hakufundisha ama alikataza watu. Mwenyezi Mungu alifundisha Nabii Muhammad vipi? Naam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Sema,
Mwenyezi Mungu anaambia Nabii Muhammad aseme,
yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
yaani Nyasaye abola Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam abore Nyasaye ni mula. Naam, endelea.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Yaani nazizagila ambola Nyasaye abola Nabii Muhammad abola bandu wakamana Nyasaye ni mula baze wamsabire Nyasaye bamuronda huyo Nyasaye mula, halafu wamsabe bene ebindu byosi kukikewara bamusabe Nyasaye nibamuronda nibamwabudira. Naam,
Hakuzaa wala hakuzaliwa,
Nyasaye huyo abola Nabii Muhammad nambola Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam nambola Nyasaye huyo yibura kumba nabeko yamwibura mba, kwa sababu Nyasaye aroreka da nobora Nyasaye yibu uraba nomfananisha nende umkere, kwa sababu abandu bakali ndio bibura wakuononia imima ja Nyasaye nobora Nyasaye abe n'omwana, kwa sababu Nyasaye yibura adabe. Nyasaye aromba ebindu kwa sababu chibura icho ndicho cha Nyasaye aromba kina kuda Nyasaye abeko mundu wabora na kwibura Nyasaye dawe kuyibura Nyasaye, Nyasaye kenekana ati huyo mndu yamwibura, kwa sababu Nyasaye abora yibura kumba na wamibura kumba. Naam, endelea.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Na Nyasaye abora habeko mundu amfana mba, kwa sababu nobora ufanana na Nyasaye ama nobora Yesu afanana na Nyasaye uraba nogosi. Nobora Nyasaye Abe n'omwana, ni mwana oyo aroreke na Nyasaye aroreka adabe. Habeko mundu yarora Nyasaye mba, hata nabii wosi, manabii wosi, habeko nabii yarora Nyasaye dabe, habeko mtume yarora Nyasaye dabe. Kenekana koronda makuba ga Nyasaye kumanya Nyasaye aroreka dabe. Jiwe nobola Nyasaye ni mwana wamurora ibulaya hai musibitariki ama munyumba iria, kwa sababu mundu nakoretera kama iwe noreta omukali alafu mukoli harusi karuno alafu mukamba yase n'omwana uramina kweli akobole ndakwino ndakonora omwana karuno solagala urabola hapana habeko mundu anara kwibulwa nitikullarada yani wakora harusi karuno mugamba akobole omukero wakobola mugamba ndakwibura akuretera omwana solagala urasema ndakoreta ni nobe nwinja lakini Nyasaye arore kamba kiyake obora Nyasaye abe n'omwana uroba nogoti inzira ya Nyasaye, kwa sababu Nyasaye yaromba shetani na shetani nawola Nyasaye amuwe irusa yukubukula bandu barayi nukuwononya kubashira mmulu na kunyi kwakuzaho mbari kwigiza Uislamu kuobola bandu baturi katika mmulu bakore mang'ana ga Nyasaye waronde inzira ya Nyasaye indara ambayo inzira yezo kuza kwigiza yahandi muruwanji. Na Mwenyezi Mungu anaendelea kwamba anasema hakuna mtu anayefanana na yeye. Baada ya hivyo tuone huyu Nabii Isa kweli ni mtoto wa Mwenyezi Mungu ama ni watu tu kumwekea tu makosa. Tuone Nabii Muhammad alifundisha habari ya Yesu, vile Yesu alizaliwa. Hiyo yote tunaenda kufundisha hapa uwanjani. Tuone Nabii Muhammad alifundishaje na Mwenyezi Mungu. Je, Yesu nabii alipata alikuja mbele yake ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Yesu alitangulia Nabii Muhammad na Muhammad akamfuata Nabii Isa, yaani Yesu. Alipata habari hizo ama hakupata? Hakusikia habari hizo? Alipata. Nisomee kitabu cha Qur'ani aya ya 3 40 59. Tuone Nabii Isa alifundisha vipi na Mwenyezi Mungu alifundisha Nabii Muhammad kuhusu Nabii Isa vipi? Naam.
3:45 Inasema bismillahi rahmani rahim.
Naam. Naam.
Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, yaani kumane na malaika gawola ni Yesu. Naam.
ewe Mariam,
E Mariam, kuri mama wa Yesu yaranga Mariam.
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Nyasaye aramuha ilikuba lyukuwibura umwana arangwa Yesu. Naam.
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Yaani iling'ana eryo lilatamkwa Nyasaye yatamka iling'ana akazaa kama vile nabii mwingine alizaa kuneno tu. Hata sisi ni neno tu tulitamka zaa, tuka mama zetu wakabeba mimba wakatubeba, kwa sababu kuna mtu ako na mama na baba ambaye na mwingine ako na mama na mwingine ako na baba na mwingine hana wazazi, kwa sababu Nabii Adam alitengenezwa kwa neno tu kama Isa, yaani Yesu na Adamu, hali ya Yesu na Adamu kewe kindu kila kuri Nyasaye yatamuka iling'ana liwora kora ndi liwe iling'ana ndi neliba ling'ana ilyo lyukutamukaza Nyasaye yatamuka nawora ewe ndi Nyasaye yibura nawora yibure nawola Mariamu ulibura omwana na Mariamu nambola ndi endelea.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Maryam, mwenye heshima katika dunia na akhera,
Na Yesu yali ni heshima mudunia na mkamba kuza yaza muakhira yaza wene na amali njema. Nam.
Na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Nam.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake, na atakuwa na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Nam. Nam. Nam.
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yeyote hajanigusa? Akasema Mola wake, ndivyo vivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda.
Nam. Nyasaye ambola ulibura Mariamu nagema ndibura ndi nanze mbeku n'umusaza dave. Na Nyasaye nambola ulibura kulingana lyange kuli Nyasaye abora oronde wiburi na uzie na uyo mwana ono yani Yesu aramoroma siyo ibi nuza ku Bayahudi abandu bobo uwabole umwana ndiye alawajiba. Endelea.
Anapohukumu jambo huliambia kuwa basi likawa.
Na Nyasaye nabora iling'ana hivyo ndailirakuwa liraba iling'ana nzanjo nabora ispiki yiburi ispiki ilibura nabora iligina liburi ama mudogo gwiburi mudogo kulibura iligina libura kulingana lya Nyasaye. Lakini abeko mundu wosi wosi dawe anakobora ati inyumba ile yiburi ama mudogo iko gwiburi ama iligina ili liburi alafu iligina liburi abeko ni mundu abe nisinguru kama izo za Nyasaye dawe. Ni Nyasaye wenyine abe nisinguru zokobora iling'ana likoreka na lilakoleka, lakini abeko mundu wosi dawe anala kokora iling'ana kama lilyo lya Nyasaye araba abeko mundu ni sifa kuri ya Nyasaye dawe kuri Qur'ani kugaya. Na
Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili.
Yani Nyasaye yigiza Nabii Muhammad kumumbola amang'ana gakoreka nakiri kwibulwa nambola Yesu yaza namwigiza kwa sababu abigizi bigiza emitume ni malaika. Amalaika ndio gigiza mitume na malaika yigiza mitume lalangwa Jibril, yani Gabrieli. Gabrieli yeye aziza yigiza mitume kwa sababu naowora ibi ni mtume nuwasoma msukuru kama lili idawaga nuwasoma mwidawaga nowora nuwandika hasi nowora wakasoma wakamali iskuru nowora nzini mtume uraba nogada abantu. Chigira mundu wasoma msukuru hii dunia ndigizo n'umundu wa kawaida nawora ore ni mtume araba nagada abantu abeko mundu nakwigiza mundu chigira aratia lazima utie abigizi bobo uwahe heshima. Na Nyasaye bora umundu yigize mitume ni malaika Jibril, yani Gabrieli ndio yigiza mitume na mitume wosi batuma kudunia bigiza na malaika Jibril kuri bakora mukibara elimu yatoa kumitume Jibrili yeye hasa nayo yigiza malaika Jibrili yigize mitume. Kila mtume yigizwa na malaika. Habeko mtume yigiza na wandu dabe ama numndu dabe nowora ati ni mtume sahihi na mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiye aliyefunzwa wa mwisho na malaika Jibril na alitumwa kwa ulimwengu mzima. Na nisomee kitabu cha Biblia Luka 1:26 inasemaje?
Luka 1:26.
Tuone habari ya Yesu, kwa sababu tumefundishwa Katika Qur'ani vile Yesu alikuja na akazaliwa na akafundisha maneno ya Mwenyezi Mungu na ambayo aliyomfunza ni Malaika Jibril. Je, huyu Yesu katika Biblia wanazungumziaje kuzaliwa kwake? Tuona kama alikuwa mtoto wa Mwenyezi Mungu ama alizaliwa na Mariamu, kwa sababu ukisema Yesu ni mtoto wa Mwenyezi Mungu utakuwa umekufuru, yaani umeenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Na hiyo Mwenyezi Mungu anakataza watu vile Qur'ani inasema, lakini sitaenda huko. Mwenyezi Mungu anakataza watu kwamba Nasaya agaya abandu watabora ku Yesu ni mwana wa Mungu dawe, yaani Yesu si mtoto wa Mwenyezi Mungu. Naam,
Inasema 1:26, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda
naam. Mwezi wa sita malaika Jibril yatumwa kwa Mariam. Naam,
mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
naam, naam. Ndugu yangu, kaa hapo kidogo tuzungumze. Naam, endelea.
Inaendelea ikisema kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Naam, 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 naam,
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
naam, naam,
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
naam, naam,
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
naam, naam.
Tazama,
Tazama,
utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu.
naam, kwa sababu Mwenyezi Mungu alituma Nabii Isa akamwelimisha kwamba wakati alizaliwa, kisa yake kinasisimuliwa katika Biblia ya kwamba alikuja Nabii Isa, kuzaliwa kwake kulikuwa hivi. Yesu alizaliwa na mamake ni Mariam, yaani alizaliwa kwa kike bila kiume, na hivyo ndio kuumba kwa Mwenyezi Mungu anavyopenda, kwa sababu kuumba iko aina nne. Ya kwanza aliumba Adam bila baba bila mama. Kuumba kwa pili aliumba sisi. Kiumbe cha pili aliumba Hawa kutokamana kwa baba bila mama. Kiumbe ya tatu ni sisi, tumetoka kwa baba na mama. Kuumba kwa nne ni Isa bin Mariam, yaani Yesu, kutoka kwa mama bila mume. Hiyo ndio mapendeleo ya Mwenyezi Mungu alipoumba, na hakuna mtu anayebisha kwamba Mungu aliumba katika kategori nne, ili watu waweze gundua, waweze kupata na waweze kuelimika kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayefaa kuabudiwa kwa haki na kutegemea, na vile aliumba hakuna mtu mwingine anayeweza pinga, kwa sababu yeye ndio ako na uwezo ya kuumba, ya kufanya kila kitu vile anapenda. Kwa sababu Mwenyezi Mungu aliumba katika nne kwamba hakuna kiumbe yeyote kitakuja kumuuliza, kwa sababu angewachia kwa sisi akaumba katika kategori tatu, wanawake wangemlalamikia Mwenyezi Mungu, wangesema mbona hakuna mwanaume ametoka kwa kike bila kiume? Ndio Mwenyezi Mungu aliweka sawa, na Mwenyezi Mungu apendeleke adharau kiume yake, lazima aipange na aiweke sawa. Ndio ukiona tukienda katika msikiti sisi, ukiingia katika msikiti, kama wewe ni kiongozi, wewe ni mwalimu, wewe ni mwanafunzi, uko kitu kimoja, tunaweka sawa. Huwezi toka huko, hata kama wewe ni rais, umekuja katika msikiti na siku ya Ijumaa ukapata msikiti imejaa, ukasema ati uende mbele, haiwezekani. Utaswalia hata kwa barabara. Hata ukipata msikiti imejaa, utasaliwa barabarani.
Sisi tumeweka kitengo kimoja. Ndio Mwenyezi Mungu alifundisha katika vitabu, akaweka watu sawa na dini yake ikakuwa sawa, akapanga katika mpango kisawasawa. Hakuna alizarau kiumbe fulani ama akaiwekelea mazito ingine akaiwapatia wepesi. La, kila kitu kiko sawa. Ndio dini ya Uislamu inafundisha kwamba mambo sawa ya Mwenyezi Mungu. Ukienda katika msikitini tuko sawa. Ukikuja wa kwanza utakuwa katika mstari ya mbele. Ukichelewa utakuwa nje. Ukipata msikiti imejaa. Hiyo ni kushindana kwa heri. Na Mwenyezi Mungu anazungumza katika vitabu vya Mwenyezi Mungu, anasema kushindana kwa mambo yenye iko mema ni vizuri sana. Mwenyezi Mungu anafurahia na viumbe kama hivyo. Mwenyezi Mungu alituleta tushindanie kwa mambo mema, sio mabaya. Saa hii watu wanashindana kwa mambo mabaya, lakini Mwenyezi Mungu alileta watu hapa duniani, akaumba watu ili washindane kwa mambo mema, ili waweze kufaulu. Ndio ona katika Uislamu kwa kuzika, ukienda wakizika ni sanda, kitambaa cheupe, na pesa yake ni 1500, haifiki hata 2000. Ukuwe tajiri ukuwe maskini ni sawa. Naam. Naam. Tukiendelea kwanza tujue habari ya kusimulia manabii, kwa sababu ni muda umeenda, niko karibu ni dakika chache tu, alafu nikaribishe mwalimu wangu. Namuona ustazi anafanya bidii sana ili dawa iweze kufika nyumbani. Hata mimi tutaungana pamoja hivyo hivyo ili tuweze kupiga Western kote, dawa iwe, watu waweze kujua maneno ya Mwenyezi Mungu na njia ya pekee ya Mwenyezi Mungu. Naam, nikiendelea nasema hivi, tuelimishe watu utabiri wa mitume, kwa sababu Yesu alitangulia Nabii Muhammad. Kweli katika Biblia watu wanasema ati Muhammad hajatambulika katika Biblia. Yumo, ni wewe tu hujasoma Biblia. Tunataka kuona kitabu cha Biblia. Je, Yesu alitabiri kuna mtume atakuja? Kwa sababu mtume akitabiri mtume atakuja nyuma yake, atatabiri, lakini hawezi tabiri kwa jina. Hivyo hivyo mitume walitangulia, walikuwa wanatabiri kuna mtume atakuja, lakini hawatambui jina, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajawafungulia jina. Anasema mimi naondoka, mtume fulani mtume atakuja awalinde, awaelekeze katika njia yenye imenyooka ya Mwenyezi Mungu. Je, Nabii Isa yani Yesu alitabiri mtume atakuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama hakutabiri? Nisomee Waefeso 1:13 hadi 14 tuone.
Waefeso 1:13 hadi 14 nasema hivi: nanyi pia katika huyo mmekwisha kusikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu,
Naam, Nasaye bora katika kuolo mwakulilingana lai ya Nasaye. Naam,
tena mmekwisha kumwamini yeye
mwakumwamina ono mtume yaza ule ayaminika ku bandu bosi. Naam,
na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi,
yato muhuri kumwoko wa ahadi ya Mwenyezi Mungu kumtwege ya ibahadi. Naam,
aliye mtakatifu,
aliye mtakatifu ya alo mdedekeru mtakatifu. Naam,
ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Mtume Muhammad ametokea kwa Bani Arab, alitokea Koresh kwa Waarabu, na hakuna nabii mwingine ambaye alitokea kwa Waarabu. Na Biblia inamtambua kwamba kuna nabii atatokea baada ya Yesu. Yesu anamtabiri kwamba kwa Waefeso kuna nabii ambaye atatokea Uarabuni. Naam, twende kwa Qur'ani. Je, Qur'ani ilitabiri vipi Nabii Isa? Pia Mwenyezi Mungu hakumsahau katika Qur'ani 61 aya ya 6.
61 aya 6 ya Qur'ani inasema, kumbukeni aliposema Nabii Isa bin Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
Naam, naam, kuambia Mayahudi nini? Enyi wana wa Israeli, munyi wana wa Israeli,
hakika mimi
kichige munzie
Mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli,
Zeni mtume wa Mwenyezi Mungu,
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati
yaani mbora mang'ana gari kutura mtorati
na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu,
na kutura mwinjili, kwamba habari itura kuinjili na torati eborandi. Naam,
ambaye jina lake litakuwa
ilita lile ilaba
Ahmad au Muhammad.
Ahmad ama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yesu alitabiri katika Qur'ani, yaani Mwenyezi Mungu alitabiria Nabii Isa alikuja na akataja pia katika Qur'ani inamtambua kwamba Yesu alikuja na akataja kwamba kuna nabii atatokea, na ni kweli Biblia na Qur'ani inasema sambamba, huyo nabii ni wa Mwenyezi Mungu. Nisomee 48:29.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Naam. Yaani huyu Muhammadi inatambulika katika Qur'ani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Nyasaye.
na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Naam. Yaani Nyasaye abora mtume oyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam abene omwoyo mudedekeru gole ni heshima imbere w'abantu wewe Abisilamu, yani baza ku Muhammad wamwamina Muhammad kwamba ni nabii wa Nyasaye, yani ni mtume wa Nyasaye, nabo warayi nabigiza baronda makuba ga mtume Muhammad niyo wafaula ku Nyasaye. Naam.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja,
Yani nabii huyo atakuja kufundisha ibada, utawaona wakirukuu, wakiinama, yani kuinama ni kurukuu. Naam, endelea.
na kusujudu pamoja,
Yani urorora Bisilamu binama ni basujuda kuna kuomba amakuba ga Nyasaye basujuda ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafundisha. Naam.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Waronda izi mbawasi za Nyasaye, baronda nivyo amakuba ga Nyasaye, waronda ndio waweze kufaula ku Nyasaye, waronda makuba geke. Naam.
Alama zao
Hizi alama zao
zi katika nyuso zao,
ukiangalia Uislamu wote mwenye ambaye anafanya ibada utaona alama zao ziko katika uso.
wengine mguu.
Naam, ukiona kwa uso alama ni ile athari ya kusujudu, yukusujuda. Nolola Muislamu wosi umweze mkipaja chumtwe urora alama ebeho.
Huu ndio mfano wao katika Taurati
Naam. Nyasaye bora wiguno mfano kutoa mtorati.
na mfano wao katika Injili umetajwa hivi.
Kweli kweli, hiki kitabu cha Qurani kinasema ukweli ama ni uongo tu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tuone katika Biblia. Je, Yesu wakati alikuja alifanya? Enda katika kitabu cha Mathayo 4:10, 4:14, 16, enda tu 16 kwa sababu nafasi. Naam.
Mathayo inasema, ndipo Yesu akamwambia, tuanze 10 ama Luka.
Naam. Enda Luka.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Naam. Yesu aliyeenda Nazareti alipo alilelewa. Naam.
na siku ya Sabato
Ni ndiko ya Sabato, yani Ijumaa,
akaingia katika sinagogi
yingira musigiti.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Kweli ama angalia katika maneno magumu. Hii neno ya sinagogi ni nini maana yake? Imeandika katika Biblia.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi kweli kabisa. Biblia wenyewe walitafsiri katika Biblia wanasema sinagogi ni msikiti wa Yahudi. Yaani Mayahudi walijenga na Yesu alitokea katika Uyahudini, walijenga msikiti ya Nabii Suleimani, kwa sababu Suleimani ndiye aliyejenga msikiti katika Uyahudini. Nabii Ibrahimu ndiye alijenga Maka.
Msikiti ambao tunaenda Uislamu kila mwaka tunaenda mara moja kuzuria, yaani kuicha, tunaenda huko. Hiyo ni kukumbuka Nabii Ibrahimu na Ismaili mtoto wake walifanya ibada huko, kwa sababu Ibrahimu ndiye alikuwa jengo ya kwanza duniani ya ibada. Ni Ibrahimu alijenga na iko Maka. Ndio Uislamu wanaamini ilikuwa msikiti, ikukuwa kanisa, kwa sababu Ibrahimu, manabii wote waliingia katika msikiti ambao manabii wengine hawakujenga, lakini waliingia hizo mijengo yenye mitume walitangulia, kwa sababu Yesu alikuja nyuma ya Suleimani. Suleimani ndiye alijenga msikiti ambao iko Masjidi Mukadasa huko Israeli, Palestina huko alijenga, na Yesu wakati alikuja wakati wake akaingia, vile nilikuwa desturi. Je, Nabii Musa alifanya hivyo? Msomee Kutoka 34 verse 8.
Muda.
Naam, namalizia hapo.
34:8 kitabu ni cha Kutoka, inasema Musa akafanya karaka,
Naam. Musa akainama vile Muhammad anafundisha,
akainamisha kichwa chake
akaimaisha kichwa chake Hii ni nchi ambayo tuna kanyaga hata nchi.
hata nchi, akasujudu.
Musa naye alisujudu kama Nabii Muhammad, kama Nabii Isa, kwa sababu watu ambao wanaenda katika msikiti lazima ufanye kitendo hicho. Namalizia hapa kukaribisha mwalimu wangu Sheikh Rajab, imamu wa Majengo Jamia,
Sheikh Said huyo eh?
Saidi Rajab, si ndio?
Naam.
Naam.
نعم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله الواحد القهار الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وأستاذنا مصطفى محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد.